Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa tena kukutana baada ya likizo la Idi, ingawa likizo la Idi halitakiwi liwe mbali na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini tulikuwa kwenye barnamiji nyingine. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, bila kusahau walokuwa ni sababu ndugu zetu wa Tisona, Baraza Kuu la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu na wao awapambie mambo yao, awatengezee mambo yao, awape akhira yao ambao ndio makusudio yao, na atengezee dunia yao ambao ni muawana wa akhira yao. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kufuata, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufahamu na kutekeleza. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bado tuko katika kuendelea kuelezea umuhimu wa dua. Tulielezea tofauti ya viumbe hapa duniani wakati Mwenyezi Mungu anapowahutubu kutuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Tukaeleza tofauti baina kuna abid na ibad. Tukaeleza waja wote wako chini ya khiari ya Mwenyezi Mungu, wako wameatiwa khiari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baina ya kuamini na kutoamini. Atakaye kuamini ni ruhusa, asotaka ni ruhusa. Lakini siku ya Kiyama hakuna tena khiari. Aloamini ataona natija ya kuamini, asoamini ataona hasara ya kutoamini. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuelezea kwamba watu watakuwa wakisema waqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bidhanbihim, wao wenyewe wakakubali makosa yao kwamba kwa nini tusiamini, tulikuwa tuna nafasi ya kuamini lakini tukakataa kuamini. Kwa hiyo hapa duniani sote tuna uhuru ya yule mwema kutaka kufuata yale mema na yule mbaya kutotaka kuyafuata yale mema akafanya yale atakayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa wale ambao kwamba wao hawakumfuata Mwenyezi Mungu, tukasema kila aliyefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu huyu ndo anaitwa ibad, ndio huyo alioambiwa wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, na huyu ndiye yule alioambiwa shetani inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Shetani ana control wale abidu, hawa kontroli wale ibadullah, wale ambao Mwenyezi Mungu ametutajia katika Qur'ani. Ukitaka kujijua ameeleza sifa zao, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama wa idha marru billaghwi marru kirama, mpaka mwisho wa aya Mwenyezi Mungu alivyowasifu wale waja wema. Sasa hawa ibad ndio wale Mwenyezi Mungu aliotuambia wa idha sa'alaka ibadi. Ukijiona wewe wafuata kila liloamrishwa na Mwenyezi Mungu na kwa kufurahia, waacha kila lilokatazwa na Mwenyezi Mungu na kwa kufurahia, sio kwa kujutia. Kuna waja hawafanyi mabaya lakini wasikitika. Kuna waja wafanya mema lakini Kwa kuhuzunika. Dini nayo bwana itaadhiniwa, dini nayo bwana ushaingia Ramadhani kufunga tena, dini nayo bwana shafikiwa mwaka kutoa tena, dini nayo mara saidia maskini, si wenyewe hali tabani, korona ndiyo hini. Sasa yuwafanya mema lakini na huzni. Hawa ndio hawajakuwa katika ibadullah. Ibadullah ni wale ambao kwamba waliata ile mantiqatul ikhtiyar, kwamba ndio Mwenyezi Mungu umeturuhusu kwamba tukitaka tufuate maamrisho yako, lakini sisi hatutaki kufuata tutakalo sisi, tunataka kulifuata utakalo wewe. Hawa ndo wanastahiki na wanaitwa ibadullah. Hawa ndio ibad. Ama wale ambao kwamba wao hawakusalimisha ikhtiyari yao kwa ikhtiyari aliyowatagulia Mola wao. Manake siku zote tuambiwa idha aradta an takhtara, unapotaka kuchagua, fa alaika an takhtara, basi jilazimishe uchague. Chaguo gani? Alla takhtara, chaguo lako ni kwamba hutochagua. Watruk likhtiyara lilwahidi alqahar, wacha khiari yako ile alokuchagulia Mola wako subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anajua mazuri yako wewe, yeye anajua mema yako wewe, yeye anajua yanayokuwa manufaa kwako wewe subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaelezea kwamba siku zote ikija kitu cha sual katika Qur'ani utasikia baada yake waambiwa Mtume qul au faqul, wayasalunaka faqul yansifuha rabbi nasfa, wao watakuuliza kuhusu majabali, wayasalunaka anil ahilla, wayasalunaka anir ruh. Yote utakuta Mwenyezi Mungu amwambia qul, sema ye Muhammad, manake tukueni jawabu. Ila hapa wa idha salaka ibadi anni, hakumwambia faqul, kuonesha ule ukaribu baina yake yeye Mwenyezi Mungu na sisi waja, hata haifai kuingilia connection katikati yetu, ni direct. Fa inni qarib, mimi niko karibu, kazi yangu ujibu da'wata da'i, najibu ombi la ule mwenye kuomba, lakini kwa sharti falyastajibu li, ikiwa na nyinyi mwataka basi na nyinyi falyastajibu li, wawe na istijaba kwa yale niloyataka kwa wao. Kwa maana iwe kuomba kwetu ni tadhallulan, ni kwa unyenyekevu. Kuna watu hawamwombi Mwenyezi Mungu ila kwa matatizo, la bali yatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa sisi tuna itikadi kwamba ajizina, twashindwa, hatuna uwezo. Pili, kwa kuwa inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kila jambo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia Mwenyezi Mungu huona raha kuombwa hata kiatu cha mmoja wenu kikimkatikia, ya amuombe, ya Rabbi, mimi nimekatikiwa na kiatu, nitolee na mimi mpango wa kuweza kupata pesa ya kwenda kushona kiatu, au nipate mstiri atakaye kunisitiri kwenda kunishonea hichi kiatu, hata kiatu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa sisi ni adhilla, ni wadhalilifu. Na ndio ukaona wanazuoni watuambia inna duaa in qusidat bihi dhilla wal ubudiyya yakunu jamilan, dua siku zote ikikusudiwa kwamba ni udhalilifu na ubudia, kwamba mimi naomba kwamba mimi ni abdi, namuomba yeye kwamba yeye ni Rabb, huwa ni zuri. Ama alijaba, kule kujibiwa, fa hiya iradatullah, ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi siombi kwamba nataka kujibiwa, mimi naomba kwamba Mwenyezi Mungu ataka nimuombe basi. Na ndio ukaona katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Allahumma hadha dua wa minka alijaba wa hadha aljahdu wa ilayka tuklan. Mimi kwangu dua, kwangu mimi dua, kujibu kazi yako, wataka utanijibu, hutaki mimi nimefanya kazi yangu, mimi nafanya lile ambalo kwamba natakiwa mimi nifanye. Nitakiwalo mimi ni kumuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna waja Wakata tamaa wanapoona mmeomba, nimeomba, nimeomba, sioni lolote bwana, sina haja kupoteza wakati. La, wewe muombe kwamba wewe ni mja, yeye amekutaka wewe umuombe, basi mimi namuomba. Na tuelewe kuwa hadhi ya mja kwa Mola wake ni kule kumuomba. Hadhi yako katika dua alibada wa dhilla. Mimi ni kuonesha kwamba kama alivyotueleza Mtume swalla sallam, addu'a mukhu alibada, ndio roho, ndio duhu la ibada. Kama kuna swala, kuna nini, duhu yake ni kuwa sisi twaswali kwa ajili ya kumwabudu, sisi twafunga kwa ajili ni ibada, basi na kumuomba ni ibada kubwa zaidi. Kisha adhillatu lillah, kuonesha ule udhalilifu, kumdhalilikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati wewe unapoomba kama mwanadamu, wajua kwamba ni wewe huwezi chochote, huwezi kutanguliza kitu wala kuchelewesha kitu, bali yeye Mwenyezi Mungu muombaye ndio anayeweza kufanya kila kitu. Na wewe kwamba umemuomba Mola ambaye kwamba anayemiliki uwezo wa kila jambo. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sailina. Angalia uone kwamba wewe watakiwa uombe, kwamba watakiwa tu uombe, lakini elewa, lao muko wawili, mmoja kazi yake ni kumuomba Mwenyezi Mungu saa zote, nkumuomba ya Rabbi nipe, ya Rabbi nifanyie, ya Rabbi nisaidie, ya Rabbi niondoshe, ya Rabbi nikinge, ya Rabbi, ya Rabbi. Na mmoja kazi yake hamuombi chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kazi yake yeye amejishughulisha kumtaja tu, la ilaha illallah au subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah. Hapa hakuna maombi, hapa ni kumsabihi Mwenyezi Mungu, ni mkuhalil, ni kuleta la ilaha illallah, ni kuleta tahmidi, ni kuleta tasbihi, ni kuleta takbiri, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Wewe kazi yako nkumtaja tu, humuombi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba huyu anayemtaja shughuli yake nkumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala saa zote, huyu humpa zaidi ya ule anayeomba, tena afdhala, nampa mazuri zaidi, nampa bora zaidi kuliko yale ambayo mimi nampa yule anayeniomba. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kutajwa. Na ndugu zangu, tukiwa twaelewa twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukundue mashhadi yetu katika kuomba. Tuombe vitu ambavyo kwamba ni muhimu haswa katika maisha yetu ya akhera. Angalia Nana Aisha alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nikiipata Lailatul Qadri, huno ni usiku mtukufu, ni usiku mkubwa, niombe kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamfundisha Nana Aisha radhiallahu anha wa ardhaha aombe bimakaisi lkhair alwasi, vipimo vya kuomba kheri ilokuwa kubwa sana. Akamwambia, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna au fa'fu anni, wewe Mwenyezi Mungu, wewe ni afu, mwingi wa kusamehe, tena wapenda, basi nisamehe. Na hakuna kitu kizuri kama kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, wala hakuna kheri ambayo kwamba ni bora zaidi kama kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Usiwe kazi yako ya Rabbi, nipe na mimi watoto. Weza ukapata watoto wakakukoma hapa. Leo kuna wangapi leo imekuwa tatizo lao watoto wao? Ya Rabbi nipe na mimi mume. Leo kuna wangapi tatizo lao ni mume wake? Ya Rabbi nipe na mimi mke. Leo kuna watu walikuwa wameshika ibada, hawamkosei Mwenyezi Mungu, hawadhulumu, hawasemi urongo. Kuoa, kutaka kumridhisha mke amekuwa udanganya, kutaka kumridhisha mke amekuwa unyang'anya, kutaka kumridhisha mke amekuwa hupokonya, kutaka kumridhisha mke amekuwa hutapeli, Kutaka kumridhisha mke amekuwa huiba. Wewe muombe kitu ambacho kwamba ni kipanufu zaidi. Idha saaltumullaha fasalullaha alafia. Mwenyezi Mungu, Mtume swalla salam atuambia mkimuomba Mwenyezi Mungu basi muombeni afia. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kumuomba Mwenyezi Mungu alafu, msamaha, kwa sababu mimi na wewe hatujui chenye kheri kwetu sisi ni kipi. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia wayad'u linsanu bisharri du'aahu bil linsanu ajula, henda mwanadamu akaiombea shari katika ile ile dua yake ya kheri ni hayo, ya Rabbi mpana mimi wana, ya Rabbi nipe wana. Wana wale sasa umewapata, huna cha kuwalisha, ukaenda ukatuma haramu, ukatafuta income za haramu. Nini watakuwasomesha skuli bora? Nini watakawavae mavazi bora? Nini watakawakae sehemu bora? Nini watakawawe na TV bora, wawe na dereva bora, wawe na magari bora, wawaletea haramu. Sasa ile dua yako ya kheri wewe umekuwa hujiombea nshari. Kwa hiyo lakini ukimwomba ya Rabbi, mimi nakuomba msamaha wako, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Umeona dua nzuri, maghfira yako ni makubwa zaidi kushinda dhambi zetu. Sura utakayofanya dhambi, lakini msamaha wako ni mkubwa, na rahma zako na rehma yako arja indana min a'malina, tutarajia rehma zako zaidi kuliko kutarajia amali zetu. Hizi ndio dua yataka ukithirishe kuziomba saa zote, uziombe. Kadhalika baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya wewe kumuomba, henda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaata kukujibu katika mambo ya kilimwengu. Kwa nini? Kwa ajili yeye ajua kwamba hichi kwako wewe si manufaa, watoto kwako wewe si kheri, mume kuolewa kwako si kheri, kuoa kwako si kheri, au kupata nyumba kwako si kheri. Yule sahaba alimwambia Mtume swalla sallam, ud'u llaha an yughniyani llah, muombe Mwenyezi Mungu anifanye na mimi niwe tajiri. Mtume swalla sallam akamwambia, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu, hicho kichache ambao wewe mshukuru Mwenyezi Mungu ni bora kuliko upate chingi kisha usimshukuru. Kichache ukipatacho na ukawa mshukuru Mwenyezi Mungu, hicho ni bora kuliko kutaka chingi kisha usimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, ya Rasulullah, ad'u Allah an yaghniyani. Mtume swalla sallam akarudi tena akamwambia, qalilun yughnika khairun min kathirin yutghika, kichache ambacho kwamba kitakutosheleza wewe ni bora kuliko kingi ambacho kitakupoteza, kitakutoa kwenye mipango. Mtume swalla sallam akamwombea, akaanda kawa kazi zimemzidi, kwanzia alikuwa hakosekani swala za jamaa, imekuwa sasa huchelewa mpaka ikawa swala za jamaa hai tena, ikawa yoje Ijumaa tu, kisha ikawa mpaka swala za Ijumaa haji, huja Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani. Mwisho kawa hataki tena hata kukaa Madina, akatoka Madina akaona hapa mara mtume akuita, sijui kuna mchango, mara sijui kuna hili, mara sijui kuna hili. Uislamu ni dini ya kutaka watu watoe toe pesa tu saa zote. Akaandikiwa ni mnafiki huyu, alikiitwa Thalaba, ikawa ni mnafiki, ni mnafiki huyu. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kitu ambacho kwamba ameambiwa na Mtume, hicho ulionacho ndio bora. Yeye akaona hichi sicho bora, mimi ni kile nikitakacho mimi. Kwa hiyo katika kuomba tusiangalie, yani tusiwe ni wachache wa akili, wachache wa ufahamu kwamba tumeomba Mwenyezi Mungu hakunijibu. Saa ingine kheri ni kutojibiwa. Kule Mungu kutokujibu lile ulitakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ilikuwa kheri kwako wewe.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakupi kheri ila katika wakati ambao kwamba ayua sasa wewe wastahiki kupewa hichi, sasa wewe wastahiki uolewe, sasa wewe wastahiki uowe, sasa wewe wastahiki kuwa tajiri. Kwa hiyo mwatie yeye kazi ile aifanye, usimlazimishe. Kadhalika tuelewe, wakati tunapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe katika ahlia katika dua, tuwe katika ahlia katika dua. Je, wewe umejikita katika mpangilio ambao kwamba wastahiki kujibiwa dua yako? Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia falyastajibu li, basi wanijibu mimi, maanake wajiweke katika mpangilio wa kuweza mimi kuwajibu hii dua. Moja katika sababu za kuweza wewe kujibiwa dua ni kuwa wewe matendo yako ni ya halali, income yako ni ya halali, dakhluka halal, shilingi uipatayo, dola uipatayo, kazi uifanyayo ni ya halali, yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alielezea akatwambia, thumma dhakara arrajulu yutilu safara ash'atha aghbara, mtu husafiri sana. Na hadithi hii utaona imekusanya mambo kwamba safari ni moja katika sababu ya kujibiwa dua. Msafiri dua yake hutakabaliwa mtu akiwa safarini. Sasa lakini huyu mtu uko safarini, kisha ash'atha aghbara, ni maskini. Na katika sababu za kujibiwa dua ni kuwa maskana, umaskini ni moja katika sababu za kujibiwa dua. Umaskini wenye sifa ambao kwamba haukutoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, umaskini ulioridhia ule umaskini kuwa siila, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka mimi niwe maskini, nikaridhia mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia mtu yuwasafiri sana tena maskini, ash'atha sha'tha sha'r aghbara ghabara'ul aljasad wathiyab, nguo zake talabada sha'ruhu wa basharatahu bilghubar, zile nyewe zimekorotana kwa vumbi, zimesongamana, zimekuwa kama rasta kwa mavumbi, nguo zimekuwa chafu. Yamuddu yadaihi, huinua mikono, ya Rabbu ya Rabbu, ila samai, huinua mikono mbinguni akinena, e Mola wangu, e Mola wangu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema akluhu min haram wa mat'amuhu min haram wa mashrabuhu min haram wa malbasuhu min haram wa ghudhiya min haram fa anna yustajaba lah. Ana akil, hula haramu, hunwa haramu, huvaa haramu, amelelewa kwa vyakula vya haramu, vipi atalipiwa? Vipi atajibiwa dua yake? Na ndio leo ukaona Waislamu wainua mikono mpaka Maka kuwapiza wasokuwa Waislamu kwa dhulma wanaowafanya, lakini kwamba wao wenyewe Waislamu hawali halali. Riba ni sisi Waislamu, kula mali ya wendani wetu sisi Waislamu, kunyang'anyana sisi Waislamu, kudhulumiana sisi Waislamu, kupokonyana mirathi sisi Waislamu. Vipi tutajibiwa? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama atuonesha, ukitaka kama atupa mfano, wewe umemwendea mtu na chombo, bwana ntilia na mimi asali, na kile chombo kina uchafu ndani yake, kweli atakutilia ule na asali yake? Tukamwambia wewe atakuipoteza asali yangu, le ndo na chombo safi nitakumiminia. Kwa hiyo kama Mtume sallallahu alayhi wasallam atuonesha namna gani tutengeze chombo chetu cha kujibiwa, cha kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Vipi utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe umeteta na ndugu yako, umeteta na jirani yako, umeteta pangine, umeteta mpaka na wazazi wako? Mungu atakujibu vipi dua kama hiyo? Pangine wewe ni namam, ni mtu apenda kufitia fitna, umesikia habari ya fulani, umesikia habari ya fulani, umemsikia fulani, kutoa siri za watu. Vipi kisha muombe, ya Rabbi mwanangu, ya Rabbi mume wangu, ya kumbe wewe fatani mkubwa. Angalia wakati wa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam. Walitoka kwenda kuomba mvua, hakuna mvua. Haya jamani, twendeni tukaombeni mvua. Wakaenda kuomba mvua, mara ya kwanza hawakujibiwa, mara ya pili hawakujibiwa, mara tatu Nabii Allah Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, waja wako wametoka wakuomba wewe uwanyeshe mvua, kwa nini huwajibu? Akasema, nitawajibu vipi? Wafihim namam, ndani yake kuna mtu apenda kutongoleza, kupeleka habari za huyu kupeleka huku, habari za huyu kupeleka huku. Nabii Allah Musa akamwambia, akawaambia wale watu, hey, jamani, hey, nimemuuliza Mwenyezi Mungu, waja wako hukuomba, kwa nini huwajibu? Akanambia nitawajibu vipi? Katika riwaya nyingine, na kati yao kuna watu wameteta. Riwaya nyingine, wafihim namam, ndani yake kuna mtu ambaye kwamba apenda kutoa habari, kumpelekea huyu, kumpelekea huyu, kumpelekea huyu, kutoa aibu za watu. Nabii Allah Musa alipoambia vile, wale watu waliokuwa wameteta wakasikitika, wakapatana. Na yule alikuwa na tabia ya kutongeleza akatubu, ya Rabbi, nimetubu, sitotoa tena siri za watu wala sitofitinisha tena watu. Hapo hapo mvua ikateremka. Nabii Allah Musa akastajabu, hatuyamuomba ya Rabbi. Akasema, akamuuliza, ya Rabbi, hatuja kuomba? Akasema, nilikataza mvua kwa ajili ya watu wameteta, nimeteremsha mvua kwa kupatana waloteta, nimekataza mvua kwa ajili ya yule mwenye tabia ya kutetesha watu, nimeteremsha mvua kwa toba yule mwenye kutetesha watu. Nabii Allah Musa akamwambia, ya Rabbi, niambie na mimi nimjue ni upi. Akamwambia, nimemsitiri hali ya kuwa yeye ana makosa, leo ni mfedhehi na yeye ametubia kwangu mimi siwezi. Subhanallah. Leo ni majumba mangapi husoma dua, pengine akaletwa na shekhe, Sheikh Ustadh Izzuddin, naam, nataka ruqya. Haya, ukienda kisha ule ustadhi dua yake si haina kabuli. Si kuwa ustadhi hana kabuli, hii nyumba haiwezi kuteremka kabuli. Kuna watu hapa wameteta, kuna watu hapa hula mali ya haramu, kuna watu kwenye hii nyumba wana mirathi, wamenyang'anyana mirathi, wamedhulumiana mirathi. Sasa dua haiwezi teremka, hata mkaweta mitume wote hapa kusoma dua haitoteremka. Haiteremki rahma kwa watu waloteta, haiteremki rahma kwa watu walogombana, haiteremki kwa watu wanaodhulumu na kula mali ya haramu. Licha kwa zunguo lile mtakuja kuzunguliwa na maustadhi, hata na mitume. Mtume swalla sallam alimwambia sahaba, atib mat'amak takun mujabu da'wa, kula chakula kizuri, yani kula chakula cha halali, ijalie income yako ni ya halali, tumo lako liwe la halali, utakuwa wewe ni mwenye kujibiwa dua zako, uombapo utajibiwa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuandaa kutuambia, jamanini, tengezeni chombo cha kuomba, kiwe ni chombo kizuri, kiwe ni chombo cha kheri, kiwe ni chombo cha stahiki kuingizwa hiyo asali. Na saa ingine henda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikujibu, si kwa maana wewe hustahiki kujibiwa, la, kwa sababu yeye akikupa utakacho atakupa ni kizuri hapa duniani, na yeye ataka kukupa kizuri cha kesho akhira, ambao ni yenye kubakia. Ya Rab, nakuomba ya Rabbi, nifungulie na mimi mikazi. Akikujibu Mwenyezi Mungu akakupa kazi, amekupa kheri ya duniani ambayo itamalizika. Fanya kazi utakao kuifanya, kuwa meneja wa kampuni ya kutengeza pesa, mwishowe utakufa. Lakini Mwenyezi Mungu akupenda, ataka kukupa kheri ya kesho akhira, ambayo ni kheri yenyewe ni albaqiya, yenye kubakia na haimaliziki, haimaliziki kabisa. Wewe wataka khairul alfania, kheri ya duniani yenye kumalizika. Na hii ni cheo hakipati yoyote.
Ndugu zangu, hakuna anayejibu anayemuomba Mwenyezi Mungu na yeye astahiki kuomba na yeye astahiki kujibiwa asijibiwe. Hakuna. Narudia tena, hakuna anayemuomba Mwenyezi Mungu kwa sharti zitakazokuzielezea za kuomba, manake yuala halali, hana dhulma ya mtu, hakuteta, hajatetesha watu, asijibiwe. Ila kujibiwa kuna ndia tofauti tofauti. Moja katika kujibiwa ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa ambalo hukuliomba ni zuri zaidi kuliko uliloliomba. Kwa mfano, ya Rab, ya Rab, nakuomba ya Rab, nikinge na mimi na korona. Umepata korona? Yeye akaona ni tena miskini alikiomba sana, Mwenyezi Mungu amhifadhi na korona, amepata korona. Hakujibiwa dua yake. La, wewe umeomba uhifadhiwe na korona, Mwenyezi Mungu akakuhifadhi na maasia. Hebu kwa mwenye akili, korona na kumwasi Mwenyezi Mungu baya. Wewe umepata korona lakini humwasi Mwenyezi Mungu. Wewe hukupata korona lakini humwasi Mwenyezi Mungu. Ovu ni lipi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukujibu lile, lakini amekujibu kwa njia nyingine ambayo ni bora zaidi kuliko lile. Wewe hukuomba Mwenyezi Mungu akukinge na balaa ya zinaa, pengine na kubwa zaidi. Ilikuwa kuna zare, kwa wanaoita zare, ule mali ya umma, Mwenyezi Mungu akakuhifadhi wewe, hukusema isitokee ile dili, ivundike ile dili, na ilikuwa ishakuwa successful, utapata pesa nyingi sana, lakini ni mali ya dhulma. Na hukumuomba Mwenyezi Mungu ukamwambia ya Rabbi nikinge na mimi kumdhulumu mtu, lakini wewe umemwomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi na kuomba kitu fulani au na kuomba kitu fulani au na kuomba nikinge na fulani, lakini hukuomba dhulma. Kama saa ingine mtu huomba ya Rabbi na kuomba ya Rabbi nikinge na balaa ya mahasidi, akapata hasadi, nikinge na balaa za uganga, akarogwa. Sasa yeye ukwambia ustadhi, tena mimi nilikiomba sana. Hata nakumbuka kiswa, bwana mmoja alinijia akanambia, ustadhi, ndugu yangu tu nimemwamini mimi, niko nje nafanya kazi, namletea pesa, yeye wazitia ndani, amenidhulumu pesa zangu zote. Mimi nikamwambia sujudu sidat shukri. Ambia ustadhi, mmedhulumiwa ni sujudu. Nikamwambia lau ungejua thawabu ulozipata kwa kudhulumiwa na dhambi alozipata yule kwa kudhulumu, yeye alokudhulumu angekuwa aona wivu kwa thawabu upatazo wewe. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakukujalia wewe ndo mwenye kudhulumu. Shukuru, alhamdulillah, Mungu hakunijalia mimi ndo nilomdhulumu, mimi amenijalia mimi nikadhulumiwa mimi. Yoyote yule alodhulumiwa kabla ya kushtaki yatakiwa ashukuru, alhamdulillah, kwa Mwenyezi Mungu hakumjalia yeye ni mdhulumu, yeye amejalia ni mdhulumiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa wewe umemuomba, henda akakupa badali ya lile ambalo hukuliomba na nikawa ni zuri zaidi. Hii ni ya kwanza. Ya pili, henda wewe ukawa umeomba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea akiba zile dua. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu hushangazwa na mja wake. Kwa lipi? Anena Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati siku ya Kiyama akamwambia abdi, angalia huyo. Akayaona mema, akamwambia ya Rabbi, mema haya nimeyapata kwa nini? Manake sikumbuki mimi nilikuwa na swala za kuweza kupata mema kama haya. Sikumbuki mimi nilikuwa na swaumu za sunna ya kupata mema kama haya. Sikumbuki kuwa nime sadaka, sikumbuki, sina sadaka sina. Akaambiwa huu wema hunu umeyapata, thawabu hizi umepata kwa zile dua nyingi uliokuwa ukiomba na ulikuwa hujibiwi. Zile nyingi ambazo hukujibiwa baadhi yake ndo thawabu. Hapo mja atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na zile nyingine pia nawe si ungeniata ukawa hukunijibu. Nikupe mfano. Leo wafanyao kazi kwenye makampuni, kwenye serikali, ila walimu wa madrasa tu hawana hilo, kwa sababu hakuna retirement katika ushehe wala ulimu wa madrasa. Walimu wa madrasa na mashehe zitu ziwili hawana. Hawana leave, hawana retirement, pengine tuongeze na cha tatu, hawana ile mnahitaji wakati mtu akaenda transfer, mtu akaenda leave, kuna pesa upewa za ile leave, leave allowance hawana. Hana leave ye, na leave allowance pia hana. Sasa yule anayefanya kazi ikifika wakati wa kuretire, kila kampuni wana mpangilio wake, wengine watakukatia 10%, wengine watakukatia 2%, wengine 5%. Sasa wewe umeambiwa kwa mfano mshahara wako ni 50,000, lakini una 50,000 kuna mikato kadhaa imekatwa. Wakati ukija kupewa wewe na mwenzako sasa mmekuja kwa retirement, wewe ukapewa ukaambiwa umefanya kazi kwetu miaka 30 au 40, pension yako ni milioni 2. Ukauliza kivipi? Kwa sababu wasema tumekukatia 2%. Mwenzako akaambiwa wewe pension yako ni 20 million kwa sababu tulikukatia 80%. Huyu naye tanena fadhali mimi kama mlikatia namna hiyo bwana, sasa ndo mimi nahitaji pesa nyingi. Sasa ndio zile dua tutakuwa sisi tukilalamika, ya Rabbi, afadhali na zile nyingine pia hukunijibu, ukaniekea zote ukanijibu kwa leo, ukanipa leo, kila dua nikuombao usinijibu, niekee zile thawabu zake. Lakini binadamu hubabaikwa. Kadhalika elewa natambua nafahamu, saa ingine wewe weza kuomba ikawa ni hujibiwi, ikawa ni katika wale alonena Mtume swalla sallam kwamba Mwenyezi Mungu anena, inna min ibadi man uhibbu duaahum fa ana abtalihim liyaqulu ya rabbi, kuna waja mimi napenda haswa pale wakiniita. Wajua, tuelewe, mzazi akiwa amezaa watoto mathalan watatu, wanne, watano, kuna mtoto mmoja katika wale akiita ma au mama au mamangu au madha, husikia raha. Kuna na mwingine akimwita ma, ana nini tena huyu? Wewe mzazi. Basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul ala, kuna watu apenda akisikia ya Rabbi, e Mola wangu, e Mola wangu, e Mola wangu, huona raha. Sasa Mwenyezi Mungu anena, asema mimi nawafanyia test, nawafanyia mtihani, nawapa matatizo kusudi napenda pele akisema e Mola wangu, e Mola wangu. Kwa nini? Kwa sababu ataka kusikia sauti yako. Na kuna waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisikia sauti yao ambia mpeni, mimi sipendi kumsikia. Ndipo pale saa ingine wewe mwanao akija, kuna mtoto akija, kaa hapa, ma nataka pesa, wewe keti keti takupa. Mwingine ma nataka pesa, shika nenda. Hupendi hata kukaa na yeye. Lakini huyu aona raha, nataka uzungumze na yeye kisha umpe kile akitakacho. Si kwa kule kumweka humpendi, wapenda akiwa na wewe. Kadhalika kuna maana arububia walmarbubia, kwamba Mola na mja wake saa zote wapenda Mola kusikia mja wake akimuita. Nikupe mfano, kuna wazazi huwapa watoto wao, mnahitaji zile senti za kwenda skuli, maanake hakuna wenda madarasa. Hili ni tatizo nalo tunalo, hakuna ataka kusoma dini. Sasa wale watoto waenda madrasa au waenda shule skuli, baba atawapa mwezi kila siku mathalan $10, mwezi $300 hizi. Haya, tutaonana hii August imeingia, tutaonana Septemba. Ule kijana akishakupewa hana hamu tena kuonana na babake, ya ngoja tena mpaka tarehe 1 Septemba ndo aje. Hi dad.
Hakuya kwamba akutamani wewe baba, atamani kile utakacho kiko mfukoni umpe. Lakini baba hodari ni ule afanyao bidii, hata kama alikuwa ni time yake ya kupumzika, amwambie wewe asubuhi ndo niamshe nikupe pesa ya kwenda skuli. Nini? Ili apate amsikie mtoto wake akimwita dad, mom, baba, mama. Kila akimsikia yusikia raha. Sasa ndo walillahi almathalul ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kusikia mja wake saa zote, ya Rabbi, e Mola wangu, ya Rabbah, e Mola wangu. Saa zote wewe ukimuita, saa zote yeye yuwazidi kusikia raha. Kwa hiyo kule maana ya kuwa wewe wataka wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elewa ni Mwenyezi Mungu ametaka wewe umuombe. Wallahi jamanini, kuna watu hawajui kumuomba Mwenyezi Mungu, na kuna wengine yani hawamuombi kabisa. Hukwambia aombao ni mwenye shida, mimi sina shida. Yani yeye hata hana shida na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sura alivyokuwa jeuri, Mola wake pia hana shida na yeye, Subhanallah. Na kuna waja hawaombi kuwa ni matatizo, waomba kuwa wasikia raha ile sauti yao isikiwe na Mola wao. Kwa hiyo tumuombe kwa kupitia namna gani? Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi, waamini maamrisho yangu, waamini makatazo yangu, waniamini kuwa mimi ndo Mola wao, waniamini kuwa mimi ndo wenye kuwafanyia mazuri na mimi mwenye kuwaondoshea mabaya. La'allahum yarshudun, ni hakika wakifanya namna hiyo wataongozwa katika njia iliyokuwa sawa. Huku kuomba kuna sharti zake. Katika sharuti yatakiwa wewe antara Allaha ma'aka wa nadhirun ilaika, utambue kwamba Mola uko na wewe na Mola yuwakutizama saa zote, akusikia. Na ndipo alipotwambia fa inni qaribun, niko karibu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla wewe hujamuomba, elewa kuwa Mwenyezi Mungu Allahu nadhiri, Allahu shahidi, Allahu muttali'un alayya. Mwenyezi Mungu ni mwenye kunitazama mimi, Mwenyezi Mungu uko hadhir pamoja na mimi, Mwenyezi Mungu yuanipeleleza, yuanichunguza, yuanifuatilia mambo yangu. Kadhalika al-ikhlasu fi dua, kuwa na ikhlasi katika unapomuomba Mwenyezi Mungu. Ikhlasi, hakuna jambo lolote la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila latakiwa ikhlasi. Na mimi nilifupilisha ikhlasi kwa maelezo kama haya, nikaelezea ibada zote namba yake ni zero. Ibada yoyote ifanyao namba yake utakao kupewa wewe ni zero. Umeswali zero, umefunga zero, umetoa sadaka zero, umetoa kwenda hija zero, umeamrisha mema zero, umetoa darasa zero, umekataza mabaya zero. Sasa namba yake ni ikhlas. Ile ikhlasi ndo ya namba before zero. Umefanya ikhlasi 100%, sasa zero engeza huku 100. 1%, 2%, 3%. Sasa 1 ikiingia na 0 si 1 tena, nimekuwa 10. 0 ikiingiwa na 2 mwanzo imekuwa ni 20. Ikiondoka pale ikiingia ni 3 imekuwa ni ngapi? 30, 40, 50, 60, 70. Ikhlasi sasa ndo yaipa ile zero value kutajika. Sasa zero ilikuwa ni nothing, kwa sababu zero ni zero. Lao mtu akakupa zero milioni, ni baadaye mkupa zero. Alopewa zero moja na zero milioni wote ni sawa sawa. Lakini ule wa zero milioni akaambia shika hii zero milioni, nikakuongeza tena na 1. Ni hesabu isofanyika kwenye makompyuta. Na wewe alopewa zero moja akaongezwa na 1, amekuwa amepata 10 tu.
Sasa umeona ile moja haiwi tena ni moja zikipambana na zero. Kila zero zikiwa nyingi ufanye tena ile moja, hatari sana. Sasa ikhlas katika dua. Katika hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ma min makhluqin, hakuna mja yoyote, ya'tasimu bi makhluqin duni, atajifungamanisha aone mimi sina ila ni huyu, bila huyu siwezi kuishi, siwezi kula, siwezi kulala, siwezi kuendeleza maisha yangu. Sio ni Mungu, sio kwa sababu ya Mungu. Huyu ndio kila kitu kwangu mimi. Illa qata'tu abwaba samai wal ardh dunahu, ila nitakata milango ya mbingu na milango ya ardhi kwake yeye, tamfungia kabisa. Fa in daani, akiniomba, lam ujibhu, simjibu, kwa sababu wewe hukumtambua Mola. Sasa una shida ndio umemtambua. Wa in saalani lam utihi, na akiniuliza kitu simpi. Ya Rabbi, nataka kadhaa, simpi. Wama min makhluqin, hakuna mja yoyote, ya'tasimu bi, atafungamana na mimi, duna khalqi, awe yeye mwanadamu ni sababu tu, lakini ajua yote ni kwa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mpangilio wa Mwenyezi Mungu, kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, kwa irada ya Mwenyezi Mungu, kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu. Illa dhamantu as-samawati rizqahu, ila nimeidhamini mbingu kumruzuku yule. Yani nitamwambia haya mbingu mruzuku. Na sisi tuambiwa vitu viwili mwanadamu hafai kuwa na hamu nazo, visikushughulishe wewe, mauti na riziki. Ikiwa wewe hujui riziki yako utaipata wapi, lakini jua riziki yako itakupata wewe wapi. Riziki yako yajua wewe itakupata wapi. Leo nikupe mfano, hakuna anaotukua chip sim card ile akiweka kwenye simu mwanzo akaangalia mnara uko wapi. Ajua tu hii simu nikisha kuiweka yenyewe itajua network itatoa wapi, ita search yenyewe itaniletea network, kwa sababu mimi sijui yaja kwa vipi, yaja kwa huku, yaja kwa huku, yaja kwa huku, lakini najua hii simu yajua network itakuja from where, itakuja kwenye hii simu. Sasa na wewe una chip ya riziki, una na chip, una simu ya riziki, una na simu ya mauti. Mauti wewe ingia utakapokuingia itakufikia, na riziki jifita utakapojifita itakufikia. Mimi sijui riziki yangu iko wapi, lakini riziki yangu yanijua mimi niko wapi. Fa in saalani, yule mja anayefungamana na Mwenyezi Mungu anapoomba lolote, ataituhu, Mwenyezi Mungu asema mimi nampa. Wa in daani, na akiniomba chochote, ajabtuhu, namjibu. Hana jambo atalitaka ila nitamkubalia. Kwa nini? Kwa sababu amefungamana na mimi sana. Wa in istaghfarani ghafartu lah, na anapomuomba niomba msamaha na mimi namsamehe. Na sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu, tumwambie Allahumma inna nasaluka ridhaka wal janna. E Mola, ombi letu tunalokuomba wewe, twakuomba radhi zako wewe na pepo, na jambo ambalo kwamba twajilinda nako wewe, wanaudhu bika min sakhatika wan nar, twajilinda kwako wewe na hasira zako na kutiwa motoni. Wa in istaghfarani, na anaponitaka msamaha mimi, ghafartu lah, na mimi humsamehe. Na sisi tumwambie Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara, sisi twakusamehe wewe, twakutaka msamaha wewe kwa sababu wewe ni mwingi wa kusamehe waja. Ya Rabbi, tumefanya madhambi mingi ya Rabbi, na hakuna mwenye kutusamehe dhambi zetu ila ni wewe ya Rabbi. Twakuomba ya Rabbi, kwa uwezo wako na utukufu wako na ukubwa wako, ila utusamehe dhambi zetu, Ila utufutie madhambi yetu, ila utustirie aibu zetu, ila ututengeze tabia zetu ya Rabbal Alamin. Na haifai wewe umuombe Mwenyezi Mungu na huku matarajio yako ni kwa fulani, huku ndio kumshirikisha. La, muombe Mwenyezi Mungu kujua yeye ndiye kila kitu, sababu hupitia kwa waja wake, hai yeye akakupa atakutolea sababu, lakini ni yeye kila kitu. Na ndio katika hadithi, man ittakala ala Allahi kalla mu'nata, amtegemea Mwenyezi Mungu gharama yake huwa ndogo. Wa man ittakala ala nafsihi wakala Allahu ilaiha, na mwenye kujitegemea nafsi yake kuona mimi ndo nifanyao, basi Mwenyezi Mungu humkuatia wewe mwenyewe. Ndio pale ukawaona watu matajiri lakini hawana time hata kukaa na familia yao, hata kukaa na wake zao, hata kukaa na Mola wao. Kwa hiyo ndugu yangu, iwe wakati wako wote katika sehemu ambayo kwamba ni nzito, umuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma inni tabarra'tu ilaika min hauli wa quwwati. E Mola, Allahumma, e Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, tabarra'tu ilaika, nimejiepusha kwako wewe, min quwwati wa hilati, kwamba mimi nina nguvu au kwamba mimi ni hodari kwa mipangilio, sina. Waltajatu ila haulika wa quwwatika, na mimi nategemea nguvu zako na mipangilio yako. Ya dhal quwwati almatin, e mwenye nguvu ambazo kwamba haziwezi kuvundika. Nguvu ya Mwenyezi Mungu ni strong, haiwezi kuvundika. Kadhalika katika jambo ambalo kwamba lasababisha dua kujibiwa ni kuwa na imani sahihi. Imani sahihi kwamba tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wahidun, ni peke yake, la sharika lahu, hana mshirika katika matendo yake, hana mshirika katika sifa zake, hana mshirika katika ufalume wake. Kadhalika aljazmu fil mas'ala, uona tunapoomba tuseme ya Rabbi, kama ataka nipa na mimi ya Rabbi. Mtume swalla sallam atuambia, idha daa ahadukum fala yaqul, anapoomba mmoja wenu asiseme Allahumma ighfir li in shita, walakin liyazim waliyu'azzim ar-raghba fa inna Allaha la yata'adhamahu shay'un a'tahu. Mmoja wenu akiomba asiombe ya Rabbi nipe na mimi ukitaka, nisamehe na mimi ukitaka. Walakin liyazim, kata, ya Rabbi nisamehe na mimi, ya Rabbi nimefanya makosa mingi, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi wewe ndio uwezao kusamehe, mimi nahitaji msamaha wako ya Rabbi, lakini sio ukitaka. Waliyuadhim raghba, na matakwa yako yafanye makubwa sana. Usimjaribu Mwenyezi Mungu, muamini Mwenyezi Mungu. Mola hajaribiwi. Fa inna Allaha la yata'adhamahu shay, Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu ni kikubwa. Lakini na mimi nimeiwa kuomba, taweza Mwenyezi Mungu yote. La ilaha illallah, hatari. Hakuna kitu kikubwa kwa Mwenyezi Mungu. Na ndipo pale mimi kawa husema siku zote mja haifai kuinua mikono kusema Allahumma indi hammun kabir, e Mola mimi nina hamu kubwa au mimi nina matatizo makubwa. Usenda kwa Mwenyezi Mungu kumwambia ya Rabbi yamenipata matatizo makubwa. Bali sema e matatizo, mimi nina Mola mkubwa. E hamu, mimi nina Mungu mkubwa. E dhiki, mimi nina Mungu mkubwa. Dhiki si kubwa kushinda Mwenyezi Mungu. Allahu akbaru min kulli shay. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda kila kitu, kushinda dhiki zako, kushinda hamu yako, kushinda ghamu yako, kushinda stress zako. Wewe mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nina kitu kadhaa, wala usiseme mimi nina tatizo kubwa, nina stress kubwa, nina stress nyingi. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda stress ulionazo. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda dhiki ulionazo. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda matatizo ulionayo. Kadhalika al-istiqama, kuwa na istiqama. Istiqama Ni kudumu katika, ni kuwa na msimamo katika taa. Sio leo uko sawa, leo waswali nini, mambo hayaendi vizuri. Yakiwa vizuri humtaji tena Mwenyezi Mungu. La, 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 siku zote. Mtume swalla sallam alikuwa kana amaluhu dima, amali yake ni continuously, saa zote, siku zote, to be continue, saa zote, saa zote, saa zote, saa zote, wewe endelea, sio siku fulani. Kuna watu siku fulani na nyiradi, siku fulani hawataki nyiradi. Kazi zikiwa nzuri hakuna kusoma dua, hakuna. Na ndio mimi nikawa nawaambia watu msikitini siku zote, ukimwona ustadhi ameingia kwenye nyumba ya mtu, yu ameitwa kutia fatiha kuna au kwenda kuomba dua, kuna matatizo. Huyawahi kusikia ustadhi ameitwa mahala, tunataka kusome dua ya kumshukuru Mungu tu basi. Nini? Mambo yamekwenda mazuri, mtoto ameposwa, mtoto amefanyiwa harusi. Kabla ya hapo ustadhi ndoo bwana, watoto wangu salala, utafikiri sina watoto wa kike hata mmoja, na watoto tele kizizi kizima, hakuna hata mmoja amewahi kuja kuchumbiwa. Hela ustadhi, tuangalie dua kali. Wakija hakuna tena dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, la, haitakiwi. Kadhalika kutagua taimu zilizokuwa nzuri baina ya adhani na ikama, baada ya swala za faradhi, kila baada ya swala faradhi. Mtume swalla sallam aliulizwa, ayu dua, ni dua gani ambayo kwamba hujibiwa sana? Akanena dubura kulli sala wa fi jawfi llail, baada ya kila swala ya faradhi. Maskini kuna watu wakimaliza kuswali pyu, mbio. Mwanzo muombe Mwenyezi Mungu. Kadhalika na nyakati za usiku, nyakati za usiku ukiwa peke yako ukainuka ukamlilia Mola wako ukamuomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ni wakati dua yatarajiwa zaidi na zaidi na zaidi. Kadhalika mvua ikiteremka, wakati mvua yateremka ni uzuri kuomba. Kadhalika kwenye mihrabu, kibula. Sasa sisi wanawake, nyinyi wanawake ambao hamwendi misikitini mtaomba wapi? Fanadathu almalaikatu wa huwa yusalli fil mihrabi, huomba nikiomba katika kibula, ni mahala patarajiwa sana kujibiwa dua. Kadhalika kumsifu Mwenyezi Mungu kabla hujaomba, bima huwa ahlu, yani msifu unene bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida walhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Umsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa yote, kama Kiswahili, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mola muumba ardhi na mbingu, Mola mwenye uwezo wa kila liwezekanalo. Ya Rabbi, wewe ndio Mola wangu na mimi nakutarajia wewe tu na nakutegemea wewe tu, na wewe ndio muwezo wa kila kitu ya Rabbi. Kisha ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua ukimtaja Mwenyezi Mungu ukamswalia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile dua hupanda mbinguni. Ikifika mbinguni kuna kutajwa Mwenyezi Mungu, mbingu haiwezi kukataza kutajwa kusifiwa Mwenyezi Mungu isiingie. Swala ya Mtume haiwezi kukataza swala ya Mtume, hubidi mbingu ziwe wazi. Zile mbingu zikiwa wazi, na ile dua hupanda, imefuatana na eskoti bora. Ikifika sasa ile dua huangaliwa ya kukubaliwa haitakabaliwa. Ikiangaliwa ni dua tu, angaliwa tutakabali tusitakabali. Yataka kabla hujaomba umtaje Mwenyezi Mungu, umsifu Mwenyezi Mungu, kisha umswalie Mtume, na ukimaliza ukhatimishe kwa kumswalia Mtume na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nene wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa ile dua ilikuwa itakabaliwa isitakabaliwa, lakini kiangalia chini kuna swala ya Mtume. Hakuna kitu kitakachokuwa baina ya swala ya Mtume, juu swala ya Mtume, chini swala ya Mtume, ile nacho utakabaliwa. Ndio ukaona wazee wetu walikuwa wakiomba hawaanzi tu rabbana taqabbal minna, Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, kisha ndo rabbana taqabbal minna innaka. Baadaye akimaliza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Na ni uzuri baada ya kuomba dua ufanye namna hii, alhamdulillahi rabbil alamin, ufute uso wako. Ila ukiwa ndani ya swala, ukiomba dua hufuti. Maanake kuna wanawake wakiswali utawaona sami Allahu liman hamida, kisha ufanye yao, kisha ndani ya swala mtu hagusi uso. Usiguse uso wako ukiwa ndani ya swala, gusa uso wako ukimaliza kwenye dua. Ikiwa ni nje ya swala, ukisha kumwomba Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin, futa uso wako wautia baraka. Kadhalika al-inkisar, kuvundika vundika wakati wako. Sio muombe Mwenyezi Mungu uoneshe unyonge. Walillahi almathalu ala. Mathalan umekwenda kwa mtu, oye, hebu lete 10 hapo, hebu lete 100 hapo. Boss, naomba kwa hisani yako nisaidie na mimi shilingi 1000. Lakini akaenda kwa Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim wa tub alaina innaka tawwab, Rabbana atina fid dunya. Onesha unyonge. Na ndio utaona pale msikitini mara nyingi, wajua wenye kuomba tuko aina mbili. Kuna wenye kuomba kwamba yaomba na mimi naomba, lakini kuna mwenye kuomba mimi nahitaji. Pale msikitini ukiomba ya Rab, wagonjwa wape afya, ile mi bodybuilder ile wenyewe afya nzuri, unena tu amin. Lakini ule mgonjwa usikia amina ya Rabbi, amina ya Rabbi, amina ya Rabbi. Hata nyinyi hapo kmunisikiliza mimi pale nikisema ya Rabbi, wenye matatizo ya Rabbi watatulie matatizo yao, wenye dhiki ya Rabbi waondoshee dhiki zao, wasokuwa na wake ya Rabbi wape wake wema, mwenye mke hanene amin, lakini yule ambaye hajapata amin ya Rabbi ustadhi, asante ya Rabbi kwa ustadhi kwa dua. Wasokuwa na waume ya Rabbi wape waume wema, utasikia amina ya Rabbi ustadhi, Mungu ajibu dua yako kwa usiku mwema hunu. He, nini? Kwa sababu lile liombalo alihitajia. Kila ukiombacho kuwa kama wewe waona bila ya kukipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu. Yani ni muhitaji kweli wa kile ukiombacho. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia ud'u rabbakum tadarruan, kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu, kuona kwamba wewe ni mnyonge na wahitajia kikweli kweli hili jambo. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila mazuri, Mwenyezi Mungu atuepushe kila mabaya, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hili janga la korona, lakini atuhifadhi zaidi na janga la maasia, atuhifadhi zaidi na janga la dhulma, atuhifadhi zaidi na janga la utesi, atuhifadhi zaidi na janga la kugombanishana, atuhifadhi zaidi na janga la kuazirishana na kutumiana aibu na siri. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sijui kama kuna masala. Yahya.
Shukran Sheikh, jazakallah khairan. Nashukuru. Shukuru sana.
Naam, kuna suala.
Kuna swali hapa. Asalamu alaikum Sheikh. Mwenyezi Mungu hahitaji chochote kutoka kwetu. Kwa nini anapendelea tumsifu wakati hahitaji sifa kutoka kwetu kwa ukamilifu wake?
Suala lililoulizwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kitu chochote kwetu sisi, na yeye ni ghaniyun na kila kitu, amejikwasia, yani anao kila kihitajiwacho yeye anacho, hahitaji kitu kwa mtu. Sasa kwa nini ataka sisi tumsifu? Kwa sababu apenda kusifiwa. Mwenyezi Mungu apenda kusifiwa, apenda kusifiwa. Si kuwa kama usipomsifu hana sifa. Ataka kukujua mimi na wewe, je, twaweza kumsifu Mwenyezi Mungu? Na ajabu, asomsifu Mwenyezi Mungu anataka kumsifu kiumbe. Kuna watu hawajui kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini utasikia mheshimiwa, bwana mkubwa. Hata nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa akisema, alikuwa akipinga haya kuona watu kuita mashehe, shekhe mkubwa, huyu ndiye mwanachuoni, huyu ndiye kadhaa, nyinyi kazi yenu kusifua, sifiana tu nyinyi kwa nyinyi. Mungu akamuonda akawa saa zote saa saa yes saa yes saa, watu ambao kwamba hawamtii Mwenyezi Mungu, hawamjali Mwenyezi Mungu, hawamtambui Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kumuona mja wake amemsifu Na apenda kumuona mja wake amekubali kuwa yeye ni mnyonge mbele yake, ni mdhalilifu mbele yake, na hajielewi na chochote wala na lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Humfurahisha kwa kuwa mimi na wewe tunapomsifu, si kwa yeye zile sifa zetu ndo zimemfanya yeye awe na sifa. Wajua kiumbe pale unapomsifu ni wewe ndo umemsifu, umethibitishia kwamba anao, alikuwa hana. Pengine mwenyewe hajui kamwe kama yeye ni mkarimu, yeye apendwa, yeye asaidia sana. Ni wewe lakini Mwenyezi Mungu hata usipomsifu sifa anazo. Lakini mimi nikimsifu yeye na mimi nimejipanulia opportunity ya kuwa kwamba na mimi namsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona Mtume swalla sallam akisemaje, la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik, la nuhsi thanaan alayka, hatuwezi kuzidhibiti sifa zako. Kwa sababu gani? Anta kama athnaita ala nafsik, wewe ni kama wewe mwenyewe ulivyojisifu. Nani aweza tena kukusifu? Sifa zako hakuna aweza kukusifu zaidi ulivyojisifu wewe. Lakini kwa kuwa yeye apenda kusifiwa, ni yule tu sisi kumsifu kwa kuwa yeye apenda lile jambo, na sisi tulipende kwa ajili yeye amelipenda. Naam, kuna swala jingine?
Shukran Sheikh. Kama kuna swali, karibuni ndugu zangu, karibuni sana. Naona darasa limeeleka vizuri kwa upande wa dua.
Hasa
Lipo swali hapa, naomba nikusomee. Anasema, je, dua ya istikhara inatumika zaidi?
kutumika zaidi vipi yani?
Inatumika zaidi vipi brother Amin? Unaweza kuandika hapo tafadhali.
Manake dua ya istikhara yatumika kwa istikhara tu. Ile ni dua, lengo na madhumuni ni kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu katika jambo lolote ambalo kwamba wataka kulifanya. Wataka kununua gari, wataka kununua nyumba, wataka kuanza kazi, wataka kuhama, wataka kuongeza mke, wataka kukubali kuolewa. Ile ni special kwa istikhara, haitumiki kwa jambo jingine ila istikhara. Kwa hiyo ile istikhara utakao kuifanya ndo waitumie ile dua. Haiwezi kutumika katika matatizo kwa sababu ile haielezei matatizo. Wewe ile dua ukiangalia tafsiri yake ni kwamba e Mola, mimi nakutaka ushauri wewe kwa sababu wewe waweza na mimi siwezi, na wewe wapangilia mimi sipangilii, si mimi mwenye kupangiliwa, na wewe ni muwezo katika kila jambo. E Mola, hili jambo hili ikiwa walijua ni kheri kwangu mimi, basi nisahilishie na ulikurubishe, na ikiwa hili jambo walijua si kheri kwangu mimi, niepushie na unipe ambalo ni kheri, kwa sababu wewe wajua, mimi sijui, na wewe ni mjuzi wa kila ambalo kwamba halijulikani na watu.
Naam Sheikh, shukran sana. Karibu brother Musa tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Na swala moja lakini nje ya mada kidogo, sijui utaniruhusu niulize.
Na kuruhusu tena
Sasa nilikuwa na swala na rafiki yangu ambaye yeye ana mtoto, lakini yule mtoto ana matatizo. Sasa anataka kupewa pesa na serikali kwa sababu ya kumlea yule mtoto, lakini ni mwanawe, na serikali wanampa pesa kwa sababu yule mtoto ana matatizo. Je, ni halali ya kupokea pesa hiyo au si halali?
ni halali,
Ni halali.
ni si wamekupa tu serikali kwa sababu kusaidia mtoto wako eh? Kwani wewe ukitaka kunipa mimi pesa ni kunisaidia ni haramu?
Ndio nilikuwa nataka kabla hajapokea apate kufahamu kama ni haramu.
Mimi na mimi nimekuuliza wewe ukitaka kunipa mimi pesa ni haramu?
Aso haramu.
Basi hiyo ni halali.
Sawa, asante sana.
Na wamekuwa watu waketio nchi za nje wanaomba swa wawe na watoto ambao ni disabled kwa sababu wanapata pesa nyingi. Huku kwetu mtu akizaa mtoto disabled anakuwa ni dhiki katika familia, hajui. Lakini kama serikali za nje wanakulipa Basi serikali ya Mungu ya kulipa zaidi ukimlea mtoto kama yule.
Sawa.
Naam, kuna swala jingine?
Naona hakuna Sheikh, tunashukuru sana.